Naam, hamjambo wapenzi wasikilizaji wa Radio Urumuri na pia watazamaji. Leo tuko ndani ya studio tena kuwafahamisha yanayojiri kwa sasa kama jinsi ambavyo Radio Urumuri ilivyowaahidi. Na leo hii nipo pamoja na mwenzangu ambaye tunafanya naye katika idhaa ya Kiswahili ya Radio Urumuri, na si mwingine bali ni ndugu Osman Faraji Balala. Ndugu Osman, karibu na hujambo?
Sijambo, asante sana mwenzangu mtangazaji Bwana Alois, nakusikia kwa njia iliyofaa.
Naam, moja kwa moja zungumza na usalimie wapendwa, kisha tupate kuendelea wale wanaotusikiza pia.
Ndivyo, nashukuru sana ndugu wasikilizaji, ndugu watazamaji, kwa kweli kwanza zangu salamu kwenu nyote na wasabai kwa jumla mahali popote mlipo, nikiwa mtangazaji mwenu mpya ambao amejitokeza katika redio Urumuri, redio ambayo ni yetu ya wananchi. Penginepo niko hapa kuwafikishieni yanayojiri hapa nchini Kenya kutokamana na hali halisi ya mambo ya uchaguzi yanayoendelea wakati wote mnaosikiza. Kwako mwenzangu.
Naam, asante sana Balala Faraji. Bila shaka umeisha wadokezea kwamba mada yetu ya leo ni kuhusiana na uchaguzi uliofanyika tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu wa 2022 hapa nchini Kenya, ikiwa ni uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu kwa maana kuna wakati mwingine pia kunakuwa na chaguzi ndogo ndogo za viti fulani, na ni uchaguzi ambao umehusisha nchi nzima kwa jumla, ambapo walikuwa wachagua viongozi mbalimbali, viongozi wa ngazi mbalimbali, akiwemo kiongozi mkuu wa nchi ambaye ndiye rais, kwa kuwa rais anayestaafu kwa sasa ambaye ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameisha hudumu mihula yake miwili ya miaka mitano mitano, na kwa sasa basi anaenda kustaafu punde tu rais mwingine atakapopatikana. Mbali na rais, pia wananchi wamepata fursa ya kujichagulia magovernors ama viongozi wa majimbo au counties kama vile ilivyozoeleka hapa Nairobi, majimbo, ma senators, wabunge katika bunge la taifa, pamoja na wawakilishi wa wanawake na vile vile wajumbe katika bunge la county au bunge la jimbo. Kwa hivyo ni uchaguzi ambao umesisimua kweli, umesisimua watu wengi. Ni uchaguzi ambao umesisimua Wakenya, ambapo wagombeaji wengi wengi walijitokeza kwa kuwa viti hivyo walivisaka kweli kweli, kwa maana huwa hakuna kuvipata kwa njia rahisi, bali ni wao wenyewe wajitokeze, wauzie wananchi sera, kisha waingie katika debe ili wachaguliwe. Kwa hivyo ndugu Balala, ningependa kwa wakati huu umeona jinsi uchaguzi ulivyoendelea, uchaguzi ulivyoanza na ulivyomalizika. Tunasema kwamba uchaguzi wenyewe ulifanyika siku ya Jumanne tarehe 9, na kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba ya Kenya ni kwamba uchaguzi mkuu nchini Kenya hufanyika kila baada ya miaka 5, na imeandikwa vizuri katika katiba ya Kenya kwamba ni kila Jumanne ya pili ya mwezi wa 8, kila baada ya miaka 5. Kwa hivyo Wakenya huwa imeisha waingia katika akili kulingana kwa mujibu wa katiba ya mwaka wa 2010. Kwa hivyo tudokezee ndugu Balala, wewe kwanza, umeuonaje uchaguzi huu kwa wakati huo kwa jumla kufikia sasa?
Bwana Balala
Ndiyo, asante sana mwenzangu mtangazaji Bwana Alois kwa namna ulivyowatangulizia kuwadokezea.
Fabian.
Kwa kweli mimi nimejaribu kutizama, kufuatilia uchaguzi huu ulivyoandaliwa, ulivyopangwa, ulivyoanza. Kwa kweli ulikuwa kwa utulivu, kwa usalama.
Naam. Mm-hmm.
Raia wenyewe wa Kenya wamejitahidi kupiga kura kwa njia ya utulivu na usalama, na ndivyo walikuwa naomba, na mpaka walivyopiga kura siku ile ya Jumanne hadi leo hii tunapofika, bado hali ni tulivu, ni salama.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na sasa baada ya wao kupiga kura kama ilivyo kipengele cha katiba kinawaruhusu, baada ya wao kupiga kura walikwenda zao nyumbani, wanasubiri matokeo, kazi wakaachia tume ya kushughulikia na ya kuhesabu na kujumuisha matokeo ili waweze iwe ndio peke yake inaruhusiwa kutoa matokeo ya aliyeshinda katika nyadhifa zote zilizogombea.
Mm. Naam.
Na kutokana na hayo mpaka leo hii tunavyozungumza Jumapili, mambo ni tulivu na kama ilivyo kawaida, matokeo yanaendelea kuja polepole kama inavyohitajika, na tume ya inayoshughulika na mambo ya uchaguzi IEBC inaendelea kupokea matokeo kutoka mikoa mbalimbali mpaka inavyofika kwa utaratibu, na kila inavyofika kwa utaratibu ndivyo vile wanaweza kwa sababu wameweza kuchukua kwanza, waanze kutangaza wale waliogombea nyadhifa ndogo ndogo kama za ugavana, za ubunge, vitu kama hivyo. Ndivyo baadhi ya makaunti ziliweza kutangaza magavana walioshinda na wabunge na waseneta, lakini bado swala linabaki pale pale katika mkuu wa taifa, ndio bado wanaendelea kuchanganua kuhakiki kweli kweli kama itakavyo inavyoruhusu katiba kwamba wanapaswa kufanya kwa utaratibu na wamepewa muda hadi siku 7.
Mm-hmm. Mm. Na seneta.
Kwa hivyo wana muda mpaka Jumatatu, tunasubiri labda ndipo pataweza kutokea matokeo yote yale yatakayokuwa ameongoza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hadi kwa sasa nchi ni tulivu, wananchi wametulia, wanasubiri wote, wanatega masikio tu kutoka kwa IEBC, tume ambayo imeruhusiwa kikatiba.
Mm.
Na penginepo tukitizama mpaka wa leo hii, baada ya wananchi kupiga kura, kwa kweli kuna baadhi ya viongozi wa makaunti ambao wamekubali ya kwamba wameshindwa na wamepongeza wale waliowashinda kwa utulivu, jambo ambalo lilionyesha kwamba Wakenya wamekomaa kisiasa sasa, ni kwamba hamna aliyeleta vurugu yote, hamna aliyelalamika kuibiwa, labda pengine atakayotokea baadaye na ataelekezwa kwenda kotini, lakini hataenda barabarani kufanya maandamano ama kuchochea vijana waweze kuharibu mali ya watu na nini.
Naam. Naam.
Na mpaka saa hizi ni vizuri, kwa sababu hata viongozi waliochaguliwa wenyewe wanadumisha amani kwa raia, wanazidi kueleza raia wazidi kuwa kwa amani hivyo hivyo hadi wakati tutakapofika kikomo cha kutangaziwa rais wa taifa. Kwako mwenzangu mtangazaji studio.
Naam, shukran ndugu Balala. Ni kweli wewe mwenyewe ulivyoona, ni kweli ulivyosema, ni kweli kwamba uchaguzi ulifanya na baadhi ya viongozi wengi wameisha julikana, wameisha patikana, magavana wengi wameisha patikana hii leo, na fikiri huenda kwa wale waliochaguliwa ni gavana wa Nairobi, ni viti vikuu vya jimbo la Nairobi ambapo leo wakati wa adhuhuri ndipo kura zimeisha hesabiwa na gavana akajulikana pamoja na seneta na mwakilishi wa wanawake, na vilevile viongozi wengine wengi wamechaguliwa. Na kwa upande wa viongozi wale wadogo wadogo walivyosema wa nyadhifa ndogo ndogo, hakuna kiongozi mdogo, wale viongozi wa nyadhifa ndogo ndogo walishatangazwa. Ni wapi haswa ambapo uchaguzi wa Kenya utajulikana sana kwako wewe Balala? Unaona kwamba ni jambo lipi ambalo limekuwa si jambo la kawaida ambalo huwa limejitokeza katika uchaguzi huu ama limeleta msisimuko?
Ndiyo, asante sana mwenzangu mtangazaji. Kwa kweli uchaguzi wa mwaka huu utakuwa historia katika taifa la Kenya lenyewe na nafikiri ulimwengu mzima, kwa sababu uchaguzi wa leo wa wakati huu ni kwa Umeonyesha picha nyingine mpya, yaani vigogo wale walikuwa wanajitambulia kama vigogo katika siasa, katika uongozi wa nchi, raia imeweza kuchukua hatua ya kuwamwaga na kuweka wapya, masura mapya mapya.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa mfano pakiwemo kama vigogo waliokuwa viongozini miaka iliyopita, kina Amos Kimunya wamemwagwa. Kuna jamaa anaitwa, alikuwa seneta huyu wa Kisii anaitwa Sam Ongeri pia amemwagwa, na Profesa Sam Ongeri amemwagwa pia.
Profesa Samuel.
Yaani inaashiria kwamba raia sasa hawakutaka kujua mrengo wa mtu, bali walitaka kujua sera na kazi ya mtu atakayowatendea. Na si ajabu tena kingine kitakachofanya labda uchaguzi wa mwaka huu unakuwa kidogo wa historia ni kwamba Wakenya wenyewe waliweza kuonyesha ukomavu wa siasa na kutulia katika kipindi chote hiki. Baada ya wao kupiga kura cha siku 7, hamna mvurugano. Yaani inaonyesha kwamba Wakenya wamekomaa pia kisiasa na kuona kwamba hamna haja tena ya kuwa wanavurugana kwa sababu ya mtu fulani. Yaani watu wa mwage damu, waharibu mali ya wenyewe kwa sababu ya viongozi fulani. La hasha, hilo ni kama Wakenya wamekataa kwa hilo kabisa kabisa na kutekeleza yale walioyafaa, walioyapendelea wao wenyewe, kwa sababu wanasema kwamba uamuzi ni wa raia, ndio utakaoweka viongozi pale na ndio utakaochagua wale wanaotaka, sio kuelekezwa ama kushikwa mkono eti chagueni fulani. Hapana, raia wa siku hizi kabisa ni kama wamefunguka macho na kuwa wapevu katika siasa za taifa hili. Kwako mwenzangu.
Na nadhani pia hii katiba ya Kenya huenda imewapatia fursa, imewapatia tena msimuko na nguvu za kuweza kujichagulia viongozi kwa njia ya uhuru, Bwana Balala. Na kwa maana nikiwa hapo pia uangalie jinsi ambavyo wanawake wamejitokeza na wamepata nyadhifa kubwa kubwa. Ni kwa mara ya kwanza kumepatikana magavana 7 wa kike waliochaguliwa na wananchi. Hivyo katiba huwa huenda nayo imewapatia Wakenya, imewafaa Wakenya.
Ndiyo bwana mtangazaji mwenzangu, kwa kweli katiba pia imewafungulia milango na kuwapatia uhuru wa kujichagulia, na katika uhuru wa kujichagulia pia wanawake pia wamepata fursa kamili ya kusema wajibu wao katika siasa na wakajibu wao katika siasa kweli, na wakakubalika na wananchi wa Kenya, hali ambapo ni historia kabisa kuona uchaguzi wa mwaka huu umeweza kupitisha wanawake wengi sana, idadi ya wanawake wengi sana bungeni tofauti na miaka ya nyuma. Inamaanisha kwamba wanawake pia baada ya katiba kuwapatia uhuru na haki ya kutenda watakalo wenyewe, wamefunguka na kujiamulia wao wenyewe wale ambao wanawafaa kuwatendea kazi na wala sio wale ambao wanawafaa kuwadanganya, kuwapitia juu kama daraja na kufika mbele tu. Wakishafika mbele huko wanawasahau. La hasha, wakati huu ni kama watu wamefunguka macho, na wanawake pia vile vile wamepata fursa ya kujimwaga katika uwanja kabisa, ulingoni wamejimwaga na wakachaguliwa kwa wengi kweli kweli, kitu ambacho kinaonyesha demokrasia ilikuwa katika uchaguzi, na kwa jumla raia wameamua kabisa kufanya kazi na kina mama.
Naam.
Kwako mwenzangu.
Na unaona kwamba pia kumekuwepo na ukomavu wa kidemokrasia na vile vile wameweka mbele undugu zaidi na kuweka taifa mbele, yaani uzalendo. Na hapo tushikanishe na jambo hili kwamba tukizingatia viongozi wale waliochaguliwa na pamoja na wale walio tunasema kwamba walishindwa, hawakuchaguliwa, hali umeiona ikiwa namna gani?
Ndiyo mwenzangu, hapa kwa kweli katika hiyo hali ya ukomavu, viongozi wote kwa jumla waliobwagwa na waliochaguliwa, kilicho muhimu ni kwamba wote wameshukuru na wamekubali matokeo yaliyotokea, na wote wamezidi kutangaza amani tu. Inamaanisha kwamba wote wameona kwamba hamna haja ya kuvurugana tena kwa sababu ya uchaguzi, hamna haja ya kumwaga damu kwa sababu ya uchaguzi, na huo uwazi ambao katiba inawaruhusu imewapea, wamefanya yaliyotakikana katika kutuliza na kutekeleza yale yaliyofaa kufanya kutia taifa katika hali ya amani. Mpaka saa hizi tunavyozungumza, wote kwa jumla wanazungumzia amani, wote kwa jumla wanazidi kuhamasisha raia wazidi kushikamana kwa kitu kimoja, kwa sababu uchaguzi ni wa siku moja, na baadaye Maisha yanazidi kuendelea kama kawaida. Kwako mwenzangu.
Naam, vile vile ukitazama jinsi ambavyo walioshindwa kweli, kama ulivyosema, wamekimbilia wengi wao, karibu 99% wamekimbilia kuwapongeza wale walioshinda na kuwaunga mkono. Kwa mfano wa hapa nyuma karibu amekuwa ni aliyeshindwa kwenye kiti cha ugavana katika jiji kuu la Nairobi, Polycarp, ambaye moja kwa moja alienda katika kwenye Twitter akaandika ujumbe kwamba amemkubali na amemsapoti yule ambaye amempongeza Bwana Sakaja ambaye ndiye gavana mpya. Vile vile utakuja kuona kwamba katika speech za wale wote walioteuliwa moja kwa moja hakuna yule anayejipiga kifua, Bwana Balala.
Ndiyo, hiyo ndio dalili inatuonyesha kwamba ni ukomavu wa kisiasa wakati huu, kwa sababu hata yule aliyeshindwa amekubali ya kwamba ameshindwa na akapongeza mwenzie alikuwa mrengo mwingine ya kwamba amemshinda, na ndivyo tunatarajia pia katika matokeo, katika kutangaziwa rais, labda rais pia atakayeshindwa atakubali na kumpongeza mwenzie atakayekuwa amempiku katika wingi wa kura, kama ilivyokuwa mfano kwa viongozi walio chini wenzio waliofanya. Kwako mwenzangu.
Naam, hilo ndilo tarajio kwamba vile vile wale wawili sana sana vigogo ambao ndio wagombeaji wakubwa, yani Raila Odinga na Dr. William Ruto, ambao pia ndio jambo ambalo linasubiriwa sana kwa kuona ya kwamba yule atakayeshinda mwenzake pia atamkaribisha mwenzake na mwingine atamkubali kwamba ameshinda, wataenda kuongoza, wataenda pamoja kushirikiana. Na hivyo basi naona kwamba kuhusu watu amani, watu wengi wamekuwa wakiuliza kwenye mitandao ya kijamii kutakuwaje, kutachafuka, haswa hususan wale mitandao ya watu wa kimataifa, Facebook na Twitter ama kwenye makundi makundi ya WhatsApp. Unaona kwamba watu wanaoga wenyewe kuliko Wakenya wao wenyewe ambao wamechaguana. Kwa hivyo viongozi ni kwamba wamehakikishia amani Wakenya na wamejitolea sana jambo la amani, wamelivalia njuga kweli kweli, kwa maana unaona kwamba kila yeyote ambaye anachukua microphone anazungumza kuhusu amani, anasema kwamba tusipigane, kesho unanihitaji nitakuhitaji. Sakaja leo gavana aliyechaguliwa Nairobi aliwaambia kwamba yule jirani yako ndiye ndugu yako. Akisha akasema katika siasa hakuna enmity, hakuna uadui, eh?
Wadui yani.
Yaani ni mchezo tu wa kisiasa. Siasa inapoisha tunaendelea. Kuna mmoja wa wanasiasa huwa anapenda kuwashauri wananchi kwamba siasa wasiiweke kwa mapafu, wasiweke kwa roho, waiweke kwa mapafu.
Kwa roho
Akisha chafua te ama akipumua inatoka inaenda.
natoka.
Kwa hivyo unaona kwamba viongozi hawa Kenya ilionao ni viongozi ambao wameisha jua umuhimu wa amani. Bwana Balala, ningependa pia wewe uzungumze kuhusu hili jambo la amani ambalo linaonekana ni kwamba hakutachafuka, hakuna mapigano tena. Wewe wasemaje kuhusu huu mchakato mkubwa wa amani, Bwana Balala?
Ndiyo, asante sana mwenzangu. Kwa kweli hili jambo amani ndilo lilionekana kwamba huwa lasababisha machafuko yanayotokea miaka ya nyuma katika uchaguzi, lakini kwa sasa hivi, kwa sababu viongozi wenyewe na mirengo yao wako mbele kuhamasisha raia kudumisha amani, hiyo ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba hamna mtafaruku wote utakaotokea baada ya uchaguzi huu na baada ya kutangazwa, kwa sababu wao ndio wameliweka fora mstari wa mbele kutangaza ya kwamba raia wazidi kushikamana kuwa kitu kimoja. Ukitizama mfano wa mgombeaji urais Raila ametangazia raia kabisa, wafuasi wake kwamba tutakubali matokeo yatakayotokea. Vile vile mpinzani wake Bwana Ruto pia ametangaza kwamba atakubali matokeo. Unajua hao ndio wenye usemi wa nyuma na hao ndio wenye wafuasi. Wanapo Watazingatia kuhamasisha amani, bila shaka na wafuasi wao watatii na watazingatia amani, ila mmoja wao akikataa kuzingatia amani na kuhamasisha raia wake, wafuasi wake wasizingatie amani, bila shaka kunakuwa mavurugu, na vurugu zilizotokea katika miaka ya nyuma nafikiri kidogo zimesababisha kuwa funzo ya kwamba hamna haja ya kuharibu vitu, ya kuuana kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu hata yalitokea miaka ya nyuma yalitokea, lakini wale majirani walizidi kuishi wao wenyewe kwa majirani wenyewe walizidi kuishi wao wenyewe kwa wenyewe, na waliona hasara walioingia.
Mm.
Na hata isitoshe pia labda wameona mifano kwa mataifa majirani pia, baada ya chaguzi pakitokea fujo hadi kunakuwa mwagikaji wa damu, uharibifu wa vitu, wale wawekezaji kutoka nje kidogo wanakuwa wana na tatizo la kuja kuwekeza hapa, wakishaingia hasara vitu zao, basi ndio ikabidi watangaze amani, kila mmoja, kila kiongozi wote, hadi mashirika yasiyokuwa ya kulinda, mashirika yanayolinda haki za binadamu pia imesisitiza kwamba watu wazidi kuwa na amani na kushikamana.
Mm. Naam.
Mashirika ya makanisa vile vile imetangaza kwamba amani ndio kitu muhimu, tusitilie maanani kwenye mvutano katika viongozi.
Mm.
Wale ni viongozi na ni siasa hivi. Baada ya siasa kuna maisha.
Mhm.
Kwa hivyo tusiweze kubakilia hapo hapo tukisubiri ya kwamba kila mara panapotokea uchaguzi viongozi wanavyokulana huko juu, nasi raia wa chini tukulane.
Mhm.
Hapana, hilo ni kama raia wamekataa kabisa, wamepinga kupinga kabisa, na ndio maana wote walizidi kuhubiri amani, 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 na bila shaka tunaona wanazingatia, Wakenya wenyewe wanazingatia amani kabisa. Wakati huu wamezingatia amani hadi tutakapofika wakati Bwana Chiloba atakapotangazia rais aliyeteuliwa wa taifa. Kwako mwenzangu.
Ni Chebukati sio Chiloba.
Oh, sorry, Chebukati, Chebukati. Naam.
Chiloba ndiyo alikuwa CEO wakati ule wa uchaguzi uliopita.
Ndio, samahani.
Turekebishe kidogo hapo, ni Chebukati, Wafula Chebukati.
Ndio.
Naam, kwa hivyo ukiangalia kwamba hili jambo la amani, utulivu, viongozi pia wanachangia kama ulivyosema, na kwa mfano Bwana Barara, tumeona leo baada ya uchaguzi huku kura zikihesabiwa, viongozi wengine wakitajwa, kukisubiriwa pengine urais. Hiyo jana tumeona wafuasi wote wa viongozi walioteuliwa kwa mlengo wa Azimio unaoongozwa na Bwana Raila Odinga walikutana katika ukumbi wa kimataifa wa mkutano wa Kenyatta ambao unajulikana kama KICC.
Yes.
Ukiangalia vizuri pia zile speech zilizotolewa walipohojiwa walisema kwamba hii ilikuwa wale viongozi waliochaguliwa tukutane tujuane, wale wa zamani pia wakaribishe. Lakini pia leo tukaona jambo lingine ambapo viongozi wakubwa hao wa upande huu wote wamekutania katika kanisa moja la pale kwenye mtaa wa kifahari wa Karen, katika kanisa la Kianglikana ACK Karen, ambapo Bwana Raila Odinga hata alizungumza na alizungumza jambo neno ambalo pengine tutakuja kuwawekea wasikilizaji wetu walisikia ama muone ya kwamba alizungumzia kuhusu amani, tena akazungumza kuhusu, akamnukuu Bwana Francisco wa Asizi Francois d'Assise ama Francisco of Assisi, sema kwamba nifanye niwe aletaye amani, mwenye amani.
Wakati. Mm.
Na kwa hivyo ukaona kwamba hilo ikawa ndilo ombi aliloombea pale, ni kama ni kiapo alichokula pale mbele ya washirika, mbele ya viongozi wa kikanisa, kwamba ni kama alikuwa na hapa, Mungu nisaidie tuwe na amani, kwamba niwe aletaye amani, niwe mjumbe wa amani. Kwa hivyo hiyo kitu uliifuatilia kwa hiyo mikutano yote miwili na hii behavior yake si kawaida yake, wewe umeionaje?
Ndiyo bwana mwenzangu mtangazaji, kwa kweli hiyo inaashiria kwamba katika matokeo hayo panaweza patokea hili ama lile, na mojawapo labda ni hiyo alikuwa ameitaria Amejiandaa kwamba litakalotokea lote, yeye mradi atakuwa mtumwa wa amani, basi atakubali matokeo yatakavyokuja yoyote yale, hataweza kuleta labda kusababisha vurugu yeye, bali atasababisha amani. Ni mojawapo ya dalili katika mikutano ambayo waliofanya kwa leo kanisani, huko walikutana na wafuasi wake na baadhi ya viongozi waliochaguliwa wapya katika mrengo wake, na kutaka kufahamiana na kutaka kuzungumza wawe kitu kimoja, na vile vile kuweza kushughulikia wale waliomwagwa katika mrengo wake pia, na kuarifu ya kwamba sio ndio mwisho wa maisha ama mwisho wa siasa, bali watazidi kuwa pamoja. Na kama kiongozi wao alikuwa mojawapo ya kuwaonyesha mfano, akasema ya kwamba yeye ni mtu wa amani na atazidi kudumisha amani hata baada ya kutangazwa na kupata matokeo yote yatakayotokea kumhusu yeye. Ndiyo, na hiyo inaashiria kwamba wakati huu hali ni tulivu kabisa.
Naam, bila shaka, kwa sababu imekuwa ni wito wa kuambia wafuasi, wa kuandaa pia wafuasi wake, yoyote yatakayotokea wawe tayari kuyapokea.
Naam, na isitoshe pia mahakama iko tayari kwa yule labda atakayekuwa na dukuduku lolote ama na malalamiko yote, badala ya kwenda barabarani kufunga barabara kuchochea vijana, la haswa, mahakama iko tayari, itampokea aende atoe hoja zake.
Ndio. Naam.
Basi kama itaweza kushughulikiwa, ishughulikiwe kisheria na wala sio kimabavu kama vile inavyokuwa labda miaka ya nyuma huko. Ndiyo, kwako mwenzangu.
Naam, inaonekana kwamba ni vizuri kutarajia kwamba kutakuwa na amani ndio kabla ya vile vile baada ya uchaguzi Dr. William Ruto yeye hajajitokeza. Kwa nini kimya hiki? Unaonaje kimya hiki?
Kwa kweli
Awe ni yeye ama wafuasi wake wa karibu?
Kwa kweli hiyo pia kama laweka raia wasiwasi, kwa sababu mgombea mwenza bwana Dr. Ruto toka tulipopiga kura alionekana kwake akipiga kura, lakini baada ya hapo wala hajazungumza lolote wala hajajitokeza kufanya lolote, kuzungumza lolote kuhusu wananchi kama kuhusu kura hii. Yeye ametulia mahali alipo. Bila shaka hiyo ni mojawapo ya dalili ya kwamba kuonyesha anataka amani. Ametulia akaachia nafasi tume ya kushughulikia mambo ya uchaguzi iendelee na kazi yake kwa utulivu bila kuingiliwa. Nafikiri ndio kilichokufanya anyamaze mpaka sasa hivi, anasubiri tu kama wengine matokeo yatakayotokea pasipokuwa kushurutisha ama kuharakisha tume inayoshughulikia mambo ya uchaguzi IEBC. Nafikiri mojawapo ya dalili hizo
Na Naam, bila shaka kuna mengi yanazungumzwa, kwa sababu kuna hata wengine ambao hapa mtaani tu wanasema watu wanajua, wao wanajua hata ni mshindi nani, ingawa wa kutangaza tu ni Chebukati mwenyewe, huyu kamishona mkuu wa uchaguzi wa tume ya uchaguzi wamesema kwamba maejenti wao wamekuwa kwenye vituo vya kupigia kura, kwa hivyo wamekuwa wakiona kura zao zikihesabiwa, wakihesabu wanaweka pamoja na wao pia inasemekana kwamba wamekuwa na tallying center, mahali pa kujumuishia kura zao na kuzihesabu pia.
za uchaguzi. Naam.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wachanganuzi wengine kwenye runinga pia nimesikia wakisema kwamba hakuna kitu kipya kwao, wanajua wao wenyewe, kwa maana wanajua huu fulani ana kura nyingi kuliko mwingine, na hivyo lakini hawezi kutangaza, hawezi sema lolote, kwa kuwa akisema lolote hapo itakuwa ni hatia.
Ndiyo bwana mwenzangu, ndiyo kwa kweli hiyo kunyamazisha vituo fulani fulani tofauti, kutoa matokeo tofauti tofauti, pia inaweza kuwa mojawapo ya kuchangia mtafaruku baina ya raia na wafuasi wa mirengo yote miwili tofauti. Na hiyo hatua iliyochukuliwa kweli ya kwamba waliyekuwa na sheria pekee yake ya kutangazia raia na taifa nzima ni tume inayosimamia mambo ya uchaguzi, ndiyo ilipewa kisheria, kikatiba huo mamlaka, na ni vizuri kweli, kwa kweli imefanya raia wengi wa Kenya wakatulia na kuwa na hali ya subira ya kusubiri tu, hata wakisema labda wasikie hapa na pale tofauti tofauti zinazotokea huku na kule kidogo zinaweza ikawachanganya na kuwagonganisha, na ndio maana nafikiri hilo ni fikra nzuri ambalo tume ya uchaguzi imechukua kwamba pasiwe atakayekuwa akitangaza kiholela holela matokeo yanayotokea katika ukusanyaji wa kura zinazotokea mikoani tofauti, na hilo limesababisha nchi kuwa katika hali ya utulivu, kwa sababu wanapokuwa wanatoatoa matokeo tofauti tofauti yaweza kuzidi kuwachanganya raia na wasijue mkweli ni upi, mwongo ni upi.
Mm. Kweli. Mm. Naam.
Lakini hivyo wamechukua hiyo hatua ya kusema kwamba hata ukizungumza lolote utakazungumza, huna mamlaka ya kutangaza aliyeshinda katika kiti cha urais isipokuwa tume ya IEBC iliyoruhusiwa kisheria.
Mm. Naam.
Kwako mwenzangu.
Naam, bila shaka na unaona kwamba hiyo tume ya uchaguzi nayo hili ni swali ambalo inalishughulikia kweli kweli vilivyo. Ukiangalia jinsi ambavyo kura zilivyoandaliwa, au ndio walishughulika kusimamia uchaguzi pale mashinani hadi wakati huu, ni kwamba ndio kunawezekana kwamba dosari fulani zimekuwa zikitokea, lakini unaona kwamba wamejaribu wana Baraka.
Ndiyo mwenzangu mtangazaji, kwa kweli kutizama maandalizi ya uchaguzi huu kwa kutoka wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi hadi wakati huu ambao tunasubiri matokeo, kwa kweli walikuwa wamejiandaa na walikuwa wameiweka mikakati inayofaa kiutulivu, kiusalama kabisa, na nafikiri vitengo vyote husika vilijaribu kutekeleza na kukamilisha wajibu wao, kwa sababu ukitazama, ukifuatilia hata wakati wa kampeni hakuna kulikokuwa vurugu.
Mm.
Haya, siku ile maalum ya kupiga kura hakuna kulikokuwa vurugu. Labda ni kama vile wanavyosema tu binadamu huwa hakosi kasoro, labda sehemu fulani fulani wanaweza kuwa wamekwaruzana kidogo kidogo, lakini haikuonyesha ile picha kwamba kulikuwa na kashushi yote, kwa sababu hata waliokuja kusimamia kuchunguza matokeo uchaguzi huu kutoka mashirika tofauti tofauti yakiwemo na ya Umoja wa Mataifa, yakiwemo ya mataifa ya Afrika ya Maziwa Makuu, yakiwemo ya Ulaya, wote wamethibitisha kwamba kweli uchaguzi na maandalizi ya uchaguzi wa kampeni yote ulikuwa kwa usalama, hamna dosari, hamna vurugu iliyotokea, na ndio vile vile pia wanazidi kuhakiki ya kwamba hata wakati wa uchaguzi, hata wakati wa matangaza matokeo ya urais hakutakuwa labda na vurugu yote hiyo ama na mtafaruku wote.
Mm. Kweli. Ulaya pia.
Wanazidi kutuliza wananchi wawe kwa utulivu tu, mtu aende shughuli zake kama kawaida, afanye kazi yake kama kawaida na kusubiri hadi wakati mwafaka utakaofika, wahusika waweze kutangazia atakayekuwa amechaguliwa, atakayekuwa ameteuliwa na wananchi wote wa Jamhuri ya Kenya. Kwako mwenzangu.
Naam, kweli unaona kwamba tume ya uchaguzi inashughulika vilivyo. Kwa sasa tunaona kwamba iko katika kipindi tunakiita cha lala salama, katika shughuli za mwisho mwisho kabisa, wakijaribu kuona kwamba zoezi zima la kumpata rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya limekamilika, na hadi sasa wanafanya uhakiki, wanahakiki, ile ni verification ya zile forms ambazo zinajumuishiwa kura za urais, ili waone kwamba wakizilinganisha na zile ambazo wale ambao walikuwa mashinani wakiwatumia kwenye mitandao. Hilo ndilo jambo ambalo linafanyika kunradhi. Na kwa sasa ni kwamba karibu zote zimeishafika kutoka kwenye mikoa mbalimbali, na kwa hivyo wakaguzi wa tume ya uchaguzi wanakagua karatasi kikaratasi baada ya kikaratasi, na vile vile wanapofanya hivyo, kuna pia wasimamizi wa maagent wa vyama, kwa maana pia nao walikuwa nao na hizo fomu, waangalie kwa pamoja kama kuna dosari fulani ambayo imetendeka, ili baadaye ndio wakishamaliza zote waseme basi. Kwa hivyo tuna namba ile ambayo ni hakika, tuko na uhakika nayo, na ndiyo sababu huenda walizima zile namba zote ambazo zilikuwa zinapita kwenye vyombo vya habari, kwenye runinga zote zikiwa kinzani tofauti tofauti. Kwa hivyo hii ni zoezi ambalo pia ni kazi ambayo si rahisi, ambayo Wafula Chebukati mwenyewe alisema niko na siku 7 kuanzia ile siku iliyofuata uchaguzi, ambayo kama ulivyosema itaisha Jumatatu na Jumanne. Kwa hivyo ana hadi Jumatatu na Jumanne kutangaza, ingawa wanaweza kumaliza mapema. Ningependa Bwana Balala utoe mfano, upe maoni yako kuhusu uchaguzi katika hii nchi ya Kenya.
Asante sana mwenzangu mtangazaji. Kwa kweli, kwanza naweza nikazungumza kwamba labda watu wengi katika taifa hili ama nje ya taifa hili wanaweza wakafikiria labda ni vipi usahihishaji na uhakiki wa matokeo ya urais umechukua muda, na nafikiri kwa kutokana na kwamba kulikuwa na visababu vingi vingi vya hapa na pale.
Mm. Mm.
Wajua, kuna sehemu nyingine ambapo ilibidi wapiga kura wapige kura kimanual, na katika ile kupiga kura kimanual, yani bila kutumia mitandao, katika ile kupeperusha yale matokeo ya kwao kidogo ndio inafanya mambo ya kusema uhakiki uweze kuharakishwa, unakuwa unakwenda mwendo wa aste aste na kuchukua muda wote huu.
Mm. Mm. Mm.
Na vile vile unaniuliza kuhusu uchaguzi wa taifa hili. Uchaguzi wa taifa hili ni kama uchaguzi wa taifa nyingine, ingawaje pia katika taifa hili uchaguzi kidogo unakuwa wa kimajimbo, wa kikabila na wa kimikoa. Ndio kidogo sababu unaona mara nyingi huwa panatokea mtafaruku fulani, kwa sababu baadhi ya mikoa ama baadhi ya makabila huwa kidogo wanakuwa hawakubaliani na matokeo na kuona kwamba labda wamedhulumiwa ama wameibiwa kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndio huwaga inasababisha mtafaruku katika taifa hili wakati wa uchaguzi. Lakini kwa wakati huu mambo yalikuwa shwari, kwa sababu wengi wao wa Wakenya wamekomaa, wameshakomaa kisiasa, wameiva kabisa, wanafahamu lipi la kufanya vizuri litakalokuwa na mazuri na matokeo mazuri, na lipi la kufanya litakalokuwa na matokeo mabaya na kuwaingiza hasara.
Mm.
Sasa ndio maana uchaguzi wa mwaka huu kidogo utakuwa historia, yani kwa historia, kwa sababu katika mfumo mzima walipoanza hadi tunapiga kura hadi hesabu inapoendelea hadi wakati wa kutangaza rais, mambo yote yako tulivu, yako tulivu, ingawaje pia labda sijui ya kesho, lakini mpaka saa hizi hali ni tulivu na tunatarajia itakuwa tulivu hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Mwenzangu,
Ni jambo gani unaona kwamba mataifa mengine ya Afrika Mashariki yanapaswa kujifunza kutoka Kenya kuhusu uchaguzi?
Mataifa mengine lile wanapaswa kujifunza labda kutoka katika uchaguzi wa taifa hili ni ile subira, ule moyo wa kuwa na subira, yani kuona kwamba kunapita kipindi cha siku 7 watu hawajajua wamemchagua nani kama rais, na bado wanaendelea kuvumilia.
Mm. Mm.
Na unajua ni mirengo miwili ilikuwa inagombea, na wote wamekuwa kitu kimoja, wanasema tutulie, tutulize, tusubiri hadi wahusika watakapotangazia nani aliyechaguliwa.
Mm. Mm. Mm.
Hilo ndio funzo ambalo linaweza kuwa katika labda majirani zetu au mataifa mengine, na kukubali kushindwa na kukubali kushinda, na vile vile unakubali rais labda aliyokuwepo anakubali kukabidhi, kukubali kwamba muhula wake umekamilika, kama vile ni wa uongozi mihula miwili, anakubali kusema basi mimi kabisa uongozi wangu umefika kikomo, wacha niachie yule mwingine atakayekuwa amechaguliwa na wananchi wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Ndio funzo ambalo linaweza kwa kama katika mataifa mengine asije kuwa kigagamizi, yani ang'ang'anie pale aongoze mihula kadhaa kadhaa kama vile tunavyoona marais wa mataifa mengine majirani zetu.
Mm.
Hiyo haifai kabisa.
Kwa mfano Uganda, Rwanda.
Naam, vitu kama hivyo hao sasa unakuwa ni udikteta huu ambao haufai.
Mm. Mm.
Demokrasia yafaa uwe na muda, kipindi ambacho tutafika kikomo, useme basi na mimi nimefika hapa, mwingine aendeleze gurudumu la uongozi kwa kuleta mambo mapya, labda kubadili mambo mengine mapya na kuleta fikra zingine ambazo zinahitajika kwa wananchi.
Mm.
Kwako mwenzangu.
Na nadhani pia hilo jambo umezungumzia la kidikteta, njia ya kuimaliza ni kupatia ruhusa wananchi wenyewe, kuwapa nafasi ya kujichagulia viongozi pasipo kuwasukuma, pasipo kuwaongoza kiboko kwa kiboko. Nafikiri kwamba hilo pia ni somo jingine kubwa ambalo la kupata hapa. Umefanya vizuri kutukumbusha kwa kuwa tumeishaona kwamba mahali kwingi madikteta huisha vibaya. Kwa hivyo huenda Wakenya waliisha gundua, viongozi wa Kenya waliisha gundua, wakaona kwamba haifai kwamba tuingie katika ile hali ya mwagaji damu, ya hali ya kung'ang'ania uongozi. Yule anayeingia huwa anatoka.
Ndiyo,
Na vile vile kuna tunapozungumzia kuhusu uongozi nchini Kenya, hii nchi hii haijawahi ongozwa na mwanajeshi kitaifa,
naam, naam, naam. Kila wakati huwa ni raia wanaongoza, kwa sababu ndio demokrasia.
raia.
Na tukitizama vizuri taifa hili la Kenya lilikuwa limehesabika katika mataifa ambayo yamekomaa kidemokrasia, na mojawapo ya kukomaa ni hiyo ya kukubali kupeana nafasi ya wengine wapya. Ule amepeleka muhula mmoja, anajiongeza wa pili, basi yuko tayari kuondokea vizuri yule atakayekuwa amechaguliwa na raia, na ndio maana unaona kidogo wakati huu uchaguzi wa saa hizi umeweza kusonga kuonesha dalili zote hilo na kuweza kukamilika pasipokuwa na mvutano wote ama pasipokuwa na umwagaji damu wote huo, kwa sababu ukitizama miaka ya nyuma kidogo kuna vile marais wa labda walikuwa
Naam, kweli naona kwamba hali hii ya uongozi, hali hii ya wananchi kuwa wako tayari na viongozi pia wanakuwa wako tayari, na si kiongozi wa kitaifa peke yake. Umeona katika pia upande wa majimbo, gavana mihula miwili peke yake, mihula miwili kisha aende nyumbani ama aende kutafuta nafasi nyingine ya kufanya.
Naam, ndio.
Hivyo ni jambo ambalo linapatia amani watu. Ndugu Balala, bado tukisubiri kwamba shughuli ya kuhakiki na kukagua kagua matokeo ya kura za urais wa Jamhuri ya Kenya, ni kwamba tunaamini kwamba itaisha vyema, na huku tukisubiri, ningependa kuuliza kweli, unaweza kuwa unaona kwamba itawezekana kabla ya juma ya Alhamisi kesho kutwa, no, Jumanne kesho kutwa?
Mwenzangu, sasa hapo sidhani ya kwamba itawezekana kwa sababu kipengele cha katiba kinatoa ruhusu, ni lazima atatangaza tu vyovyote vile vilivyoko kabla ya siku, naam, siku hiyo hiyo, kwa sababu hiyo akipitisha tena hapo sasa ndio watakuwa pia amevunja katiba na labda panaweza pakatokea lolote katika ile subira ya wananchi na wahusika wenyewe watakuwa labda wanaweza wakafanya lolote hapo.
Kabla ya siku hiyo ama siku hiyo iishe. Naam.
Sasa kidogo utakuwa imevuka mpaka, na huyo muda wenyewe katiba imempea unatosha kabisa, unatosha, unatosha. Na pia halali hawalali watu wa IEBC kabisa, wanafanya kazi usiku na mchana toka siku tulipopiga kura hadi wakati wa leo, hadi siku ya leo bado wako kabisa mbioni, ingawaje pia unajua binadamu ni wale wale, kuna udhaifu, kuna kuchoka, kuna kuchukua mapumziko kidogo, lakini watafanya juu chini, liwe lisiwe, liwezekano lote.
Naam, naam.
Siku hiyo, siku saba, baada ya siku 7 wao wametangazia Wakenya nani aliyeteuliwa na raia wao wataka. Ndiyo, ndiyo.
Naam, pengine jambo la mwisho kukumbusha wanaofuata Radio Urumuri ni kwamba siku ya uchaguzi wa gavana katika majimbo mawili Mombasa na Kakamega ulishatangazwa ni kwamba ni tarehe 23. Kwa hivyo hawatangoja tena wakati mwingine, kumaanisha kwamba pia wamekuwa wakishughulikia utaratibu na uchapishaji wa karatasi zingine. Kwa hivyo wanaweza kuapishwa siku moja pamoja na wale wengine kwa wakati unaofaa, pamoja na baadhi ya wabunge maeneo Ubunge fulani mahali ambapo kumekuwepo na dosari za makaratasi.
Naam, naam, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Pale ambapo kuna walikuwa hawajapata na fursa ya kuchagua gavana wao, wamewapatia siku hiyo, watachagua nao siku hiyo ambao wametaja, na bila shaka watasubiri mpaka waapishwe wakati mmoja na wale waliochaguliwa hivi sasa karibuni, na mambo inakwenda sambamba kabisa. Sioni kwamba kunakuwa na utata wote katika mfumo mzima wa uchaguzi, mambo utakuwa sawa.
Bila shaka tunaamini kwamba mambo yatakuja kuisha vizuri, kilichoanza vyema huisha vyema, na kama tulivyoona ni kwamba Wakenya wana kiu ya amani, wanataka kuwa na kuishi katika hali ya amani ili huu uhuru waliopata kweli waendelee kufurahia. Nimeona kwamba pia watu wote kwa wakati huu hawana wasiwasi sana nyingi, licha ya kwamba tunaambiwa kwamba kuna sehemu fulani. Naam, Bwana Balala, na kushukuru kwa maoni yako na vile ambavyo umesaidia kutuchambulia hali ilivyo ya uchaguzi ilivyofanyika. Tulipokuwa tukizungumzia kwamba tuendelee kuwa na matumaini pia na kuwapatia watu wote wanaofuatilia uchaguzi huu kuwa na matumaini ya kwamba utaisha vyema. Kwa hivyo ningependa nikuulize kama kuna jambo unaona la mwisho pengine la kusema, kuambia wala wanaotufuata ili tumalize tukamilishe kipindi cha leo.
Asante sana mwenzangu mtangazaji hapo studio. Penginepo jambo la muhimu naweza kutangazia kuwaeleza watu tu ni kwamba popote pale walipo, kitu cha muhimu katika maisha ni amani, amani na utulivu, na vile vile uchaguzi wa saizi wa Kenya, uchaguzi wa saizi uwe mfano hata miaka ijayo, uwe mfano wa kwamba tutakuwa tukifuata uchaguzi katika njia kama hii, katika utaratibu kama huu wa amani na umoja na undugu, kama vile tulivyotangaziwa na viongozi wenyewe wahusika, na kwamba tuzidi kushikamana mkono, tuzidi kuwa na amani na taifa letu lizidi kusonga mbele. Bila shaka nafikiri langu kwa watangazaji, kwa wasikilizaji na watazamaji wetu, tunawatakia kila la heri. Ni mimi wenu mtangazaji mpya katika studio hii, Bwana Farad Osman Balala. Alamsiki.
Binuru, bila shaka nami ni Fabian Mwita. Hadi wakati mwingine, twawatakia kuwa na wakati mwema. Kwa heri ya kuonana na karibuni tena katika vipindi vingine vijavyo.